Unajua, japokuwa ni vigumu kukubaliana nalo na muda mwingine inauma hata kuifikiria, ukweli ni kwamba nguvu na akili za kuchakarika na utafutaji tulizonazo sasa hivi kuna siku zitaisha.
Exactly. Hapo ndo sisi wazee wa kuponda mali tunasema fainali uzeeni.
Na ukweli huu unatuleta kwenye jibu moja tu. Kwenye maisha lazima tujipange kwa ajili ya kesho yetu. Sasa swali linabaki kuwa
Unajipanga sasa au mpaka ukishazeeka?
Na ndio maana tuko hapa na michongo na fursa kama zote kukuwezesha kujipanga na kuwekeza kwa manufaa ya baadaye.
Kazi yako ni simple sana. Stay with us right here on Zogo Mchongo.
Zogo Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we,
Zogo mchongo.
Asante sana kwa kuungana nasi tena. Uko nami Happiness Watimanywa.
Na mimi Adam Mbwana.
Hapa Zogo Mchongo tuko na one priority tu, ni kukupa wewe michongo ya changamoto zako za kifedha. Adam, kabla hatujaingia kwenye hizo changamoto, topic ya leo.
Okay, topic yetu leo inakuuliza swali, unajipanga sasa au unajipanga baadaye, ambapo tutakuwa tunazungumzia changamoto tofauti tofauti za uwekezaji na jinsi gani tunaweza tukajipanga kwa ajili ya maisha yanayofuata.
Na wewe unajipanga lini?
Niko makini na karatasi na peni hapa.
Ushaanza kujipanga? Sasa hatukai peke yetu Adam, obviously.
Exactly.
Hapa Zogo Mchongo tunapenda kuleta more interesting things on how tunaweza kuingia ndani zaidi. Kwa hiyo tunaleta watu wenye experience. Kwa hiyo mgeni wetu wa leo ni mtu ambaye nadhani wote tunamjua. Mimi binafsi nimemuona tokea wakati mimi mdogo, tena kwenye TV.
Hata mimi. Hata mimi.
Na mimi pia juzi juzi tu nimemuona tena kwenye TV.
Hata mimi.
Miezi miwili nadhani nilimuona kwenye sherehe.
Hata mimi.
So obviously mgeni wetu ni mtu ambaye anajulikana na ni mashuhuri sana. Dr. Cheni, karibu sana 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 Zogo Mchongo.
Dr. Cheni.
Yes.
That's the man.
Karibu sana.
Yeah, mambo vipi?
Karibu sana kwenye show.
Asante. Mambo vipi?
Karibu Zogo Mchongo, Dr.
Asante.
Cheni.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Oh yes.
Hapa leo kutamwa. Eh?
Sasa Dr. Cheni, tumekaa tuna discuss mimi na Adam.
Yeah.
Mimi nimesema kwamba wewe ni daktari wa PhD. Yeye anasema kwamba unajua kutibu watu. Please clear it up for us. Maana we are a bit confused.
Okay, mimi sina professional daktari. Daktari ni jina tu limekuja kwa ajili ya shule ambazo nilikuwa nafanya huko nyuma za uigizaji. Nikicheza kama nafasi ya daktari, basi ndo jina limekuwa daktari, Dr. Chen, Dr.
Nilikwambia.
Chen, Dr. Chen. Yeah.
Nilikwambia.
Wewe ulisema anachoma watu sindano.
Ah, nilikwambia lakini inaweza ikawa ni character kwenye movie.
Yeah. Hiyo ndo history ya kupata jina la Dr.
Okay.
Chen.
Perfect.
Fantastic.
Ah.
Okay, so Dr. Cheni. Labda mtu ambaye hakujui wewe ni yule ambaye hakuwa na kingamuzi, labda kipindi hicho ambaye alikuwa hata kuchungulia kwa jirani kuangalia TV ile michezo ya kipindi hicho alikuwa hajaangalia.
Ndio.
Lakini kwa faida ya wasikilizaji, faida ya watazamaji, hebu waambie, unajua ukijielezea mwenyewe ina make sense zaidi kuliko mtu akikuelezea.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Dr. Cheni ni nani haswa?
Aha. Mimi naitwa Mahsen Awadhi.
Okay.
Ndo jina ya
Oh wow.
Nani tena?
Ha?
Mahsen Awadhi.
Maxen. Unabidi wewe umeshiba.
Wow.
Saidi. Yes. Ni jina ambalo ndo nimepewa na wazazi.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi nimemix kidogo, kuna watu wale wa shombe shombe kidogo, lakini na watu wa kusini huku kidogo. Kusini huku. Kwa jina ambalo nimepewa na wazazi naitwa Mahsen Awadhi Saidi, lakini jina ambalo nimejitafuta mwenyewe ndo naitwa Dr. Cheni.
Okay.
Ah.
Dr.
Yeah, na Dr.
Chen.
Na Dr. Cheni limekuja kwenye uigizaji. Nimecheza nafasi ya kama daktari. Kwa ile nafasi ya udaktari ile series Ilikamata sana kipindi hicho.
Okay.
Yes.
Kwa nimecheza kama nafasi ya daktari, basi Dr. Cheni, Dr. Cheni, Dr. Cheni, hiyo ndio
Na Watanzania hatujui kusahau.
ya. Lakini Dr. Cheni huyo ambaye mnamuona ambaye ni Mahsin Awadhi na familia, yes, na familia na watoto watatu.
Hongera.
Ya, na watoto watatu, lakini pia ni mfanya biashara.
Okay.
Aha. Mbali na mfanya biashara pia ni MC kama mnavyojua.
Zile sherehe nilikwambia, si nilikwambia?
Ah, mimi si nilimuona.
Kwa hiyo kwenye sherehe mbalimbali ambazo nafanya kama MC, nimo humo zaidi, yani kwenye hiyo nafasi ya ushereheshaji ndio nipo zaidi yani na biashara, yeah.
Kwa sasa kuigiza umeacha kabisa au tutaendelea kukuona?
Bahati nzuri uigizaji ukiamua tu kuacha, lakini haukutoi kwenye reli.
Okay.
Wakati tunaanza nilikuwa kijana mdogo, nafasi yangu ilikuwepo kwa sababu katika unapoandaa story yoyote, sinema iwe series, lazima kutakuwa na baba, kutakuwa na mama, kutakuwa na mtoto.
Ndio.
Ilivyokuja kijana pia nafasi ya ukijana ipo, lakini nafikiri sasa hivi nitakuwa na play nafasi ya baba.
Absolutely.
Yes.
Hata uncle, hata uncle unafaa.
Yes, uncle, baba.
Mjomba, boss fulani.
Ndio.
Yes. No, ukiita mjomba unaita Kiswahili zaidi ya mtu ambaye hana hela. Mara nyingi napenda kucheza story ambazo zenye hela. Kwa hiyo nitaitwa uncle.
Uncle.
Wacha.
Kuna utofauti wa kuitwa uncle na
Of course.
Mjomba au baba
mjomba, yes, au kuitwa shangazi na
Na
mkubwa.
auntie.
auntie. Ehe.
Kwa hiyo kuna utofauti.
Ndio.
Baba mkubwa je? Baba mdogo?
Ah, wewe umeshaelezewa.
Ya, kwa hiyo na pia ninavyoendelea nitafika ubabu kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo zile nafasi za kucheza kama babu pia nitakuja kucheza. Kwa hiyo uigizaji uko namna hiyo, kila unavyozidi kukua na nafasi yako pia inapatikana na inabadilika.
Okay. Inabadilika. Okay.
Yes.
Perfect. Labda Dr. Cheni, wewe katika movie au katika series ambazo umewahi kucheza, ni ipi ambayo unaikumbuka and why?
Yeah. Mimi bwana, kwa kweli nazikumbuka nyingi na nazikumbuka kwa sababu zimefanya vizuri kwenye soko. Yaani ni kazi ambazo zimechezwa na zikafanya vizuri sokoni. Kwa ni nyingi tu, kuna Majanga, kuna Nimekubali Kuolewa, kuna sijui One by One. Yaani kuna sinema nyingi, lakini namshukuru Mungu katika sinema zangu zote ambazo mimi nimewahi kufanya zimefanya vizuri. Na sasa hivi pia najiandaa, nataka kutengeneza series inaitwa Kaza Moyo.
Okay. Oh, yeah.
Ya, kwa wakati wowote kuanzia sasa pia mkae tayari yani. Nimeitengeneza, nimeandika story na nimecheza mwenyewe pia mule. Kwa hiyo mkae, narudi kwenye staili hiyo.
Yaani tunakaa very ready.
Mimi nikafikiri bado bwana, hata sisi tunaweza kupata nafasi ya kuwa cast.
Yeah, inawezekana, inawezekana.
Sasa Dr. Cheni, wewe kwenye maisha yako binafsi kama Dr. Cheni ni mtu ambaye unajipanga kwa ajili ya baadaye sasa au unasubiri mpaka baadaye? Lakini kabla hujajibu, twende mtaani tuone Watanzania wanasema nini.
Oh.
Mimi kwangu kujipanga ni sasa hivi, kwa sababu kuna msemo unasema fainali uzeeni.
Kujipanga ni sawa sawa, kwa maana uzeeni hujui.
Kwa mimi ninavyoona, natumia tu kwanza kwa sasa hivi, nitatafuta baadaye.
Mimi na imani kama unahitaji ili uweze kutoka, ujipange mapema.
Kujipanga inabidi ujipange kabla umri wako mdogo.
Kwenye maisha unatakiwa ujipange sasa hivi.
Kwenye maisha unajipanga sasa.
No, najipanga sasa.
Yaani uzeeni natakiwa mtu upumzike, sio tena unajipanga.
Mimi nachopata leo natumia, kesho natumia, nikifa sijaacha kitu. Kama kuna mwanangu atafute kwa jasho lake, kama kuna ndugu zangu watafute kwa uwezo wao.
Hapana, unatakiwa ujipange sasa.
Njia za kuwekeza kwa ajili ya maisha ya baadaye labda sana sana ni kwenye kilimo.
Kwa njia ambazo mimi nazifahamu kubwa ni mbili: kuwekeza kwa watu, kuwekeza katika vitu.
Njia za kuwekeza kwa ajili ya maisha ya uzeeni ni kwanza upate nyumba nzuri, upate sehemu mashamba.
Kuwekeza labda uwe na jenga nyumba zako ambazo yani nyumba 2, 3, 4 ambazo labda unaweza ukaweka hata wapangaji, unachukua kodi zako zikakusaidia katika uzee.
Kuna mifumo tofauti tofauti ambavyo unaweza ukakaa na ukafikiria kwamba ngoja nijiwekeze hivi, ikiwemo kwenye hususan kwenye mfumo wa biashara, mabenki, kuna mifumo mingi.
Okay.
Tumeona Watanzania wanawaza nini?
Mambo ni moto.
Yani, lakini mimi Yaani yule ambaye amesema kwamba hawaachii watoto wake, anatumia leo, hamwachii mtu yoyote.
Ah.
Dr. Cheni, unamwambiaje huyo kaka?
Yule bwana I say, kanifurahisha kwa sababu amenikumbusha hata mimi wakati nakuwa nilikuwa na mawazo hayo hayo kwamba nikiwepata hela na niseme kwamba nianze kuwekeza sasa hivi, je, nina uwezo wa kuishi miaka hiyo au nitakufa mapema? Kwa hiyo nilikuwa nahofia sana kuwekeza. Nilikuwa naona kwamba nikipata hela mimi natumia, kwa sababu naona nikiwekeza siku nikifa nitaacha manyumba, nitaacha
Wengine watakula hela yako.
Yeah.
magari. Kumbe zilikuwa ni akili ambazo ni za kimaskini kwa sababu kufa ni siri.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba unasubiria kwamba wacha nitumie, nitakufa kesho, mwisho wa siku kumbe unazidi mpaka unazeeka, alafu unakuwa hujafa na huna chochote
Bado hujafa na huna chochote ulichoweka.
Unakuwa
ulichoweka.
Yeah, of course.
mzigo.
Yes. Kwa hiyo mimi akili ya mwanzo ilikuwa ni ile, lakini baadaye nilivyokuja kugundua na huyu akipata mtu wa kumuelewesha, yani hapo ni namna tu ambavyo labda tutafute namna nzuri, kama nyinyi mtakuja kwa namna hiyo kuwaelewesha watu wenye mawazo kama ya huyu ya kusema wacha nipate hela mimi nitafune tu kwanza.
Sasa wewe mawazo yako yalibadilikaje?
Yalikuja tu kubadilika baada ya kuona kwamba siku zinazidi kwenda, lakini kuna watu wanafanikiwa. Kuna watu wanafanikiwa, wanasonga mbele, wanakuwa na nyumba nzuri, wanakuwa na magari mazuri. Mi naona tu kwa wenzangu, naona tu kwenye picha, naona hivyo. Wanafanyaje hawa? Inakuwaje? Kwa nijiongeza tu mwenyewe.
Safi safi kabisa.
Yeah.
Yeah, perfect fine. So mimi hapa nina swali kwa Dr.
Okay.
Cheni. Yes. Pita pita za hapa na pale tunasikia bwana, wewe ni tunajua ni mpambanaji kwa sababu ni mtu ambaye tumekuona kutoka kwenye stage moja unaenda kwenye stage nyingine, lakini kuna story, unajua mitaa inaongea bwana,
Yeah. Ndio.
Kabisa.
inasema kwamba Dr. Cheni wewe ulianza kama konda. Konda wa daladala, sio konda tu, konda wa daladala. Hebu tuambie, how was it? Ni kweli and how was it mpaka imekuwaje mpaka umefika hapa?
Yeah, unajua kuna watu huwa wanaona aibu kusema alipotokea, lakini mimi kwangu haiko hivyo. Mimi ni kweli nilikuwa kondakta wa daladala. Ni kweli kabisa.
Unajua na mimi nilikuwaga napanda daladala na Miss Tanzania wangu wote kabisa.
Ah.
Ningewahi kuzaliwa ningekutana na wewe Dr. Cheni aise.
Yeah, wewe upande daladala huko kwenye high heels zile.
Nakwambia, nakwambia.
Yeah. Kwa hiyo maisha ya kuwa kondakta daladala ilikuwepo kweli, na nilikuwa kondakta daladala na nilikuwa sina, wazazi wangu walikuwa hawana uwezo, na nakumbuka na mzazi wangu wa kiume pia alifariki.
Okay. Yeah.
Alifariki, kwa hiyo mama yangu alikuwa ni mama wa nyumbani, hakuna namna, alafu mimi ndo mtoto mkubwa wa kwanza, kwa hiyo lazima mimi nikapambane huko.
Ndio.
Nikapambane, na haikuwa tu kondakta tu moja kwa moja, nilianzia kwenye kupiga debe. Yaani una kipindi kile unapanda kwenye gari unaitia bila, kulikuwa hamna wale makondakta mateja wale wa barabarani, no, enzi hizo alikuwa hamna.
Okay.
Alikuwa anatafuta tu kijana mmoja ambao unamweka kwenye gari yako ambao ndo kina sisi, unaita abiria, unapanda mule ndani, jioni unakula posho yako, maisha yanaendelea.
Yanaenda.
Kwa hiyo nienda baadaye nikawa kondakta sasa, kupokea pesa. Kupokea pesa hivyo, na baadaye nikaenda nikaanza kujifundisha gari, nikawa driver wa daladala. Kwa hiyo nilitoka kwenye upiga debe nikaja kuwa kondakta wa daladala, nikaja kuwa driver wa daladala.
Okay. Okay. Okay.
So inspiring.
Yes.
What a story.
Yaani
Yeah, ndipo nilipotokea.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
na sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa tu.
Wa wastani, of course.
Ulifikaje yani mawazo yako yalikaaje kaaje mpaka ukaanza kuweka mipango ili kuweka biashara, na pia unawekeza wapi? Kwa sababu tunajua unawekeza kwenye magari, tunajua unawekeza kwenye ushereheshaji, lakini kuna mishemishe nyingine unafanya.
Ndiyo. Ya, ni kweli kama nilivyosema mwanzoni, mimi nilikuwa na mawazo kama yule kijana ambaye ametoka kuzungumza hapa kwamba mimi nipate pesa nitumbue. Lakini baadaye kama nilivyowaambia kwamba nilivyokuja kuona maendeleo ya watu wengine, nafikiria kwamba wale hawajazaliwa. Yaani hakuna mtu ambaye amezaliwa hapa afu akakuta pale kuna, of course kuna familia za namna hiyo, lakini kuna wale ambao tumezaliwa huko tunajua wenyewe maisha yalivyo.
Yeah, sure.
Kwamba umezaliwa tu ukakuta pale kuna magari, kuna hela nini. Kuna sisi ambao tumezaliwa hatukuta hivyo vitu. Tunavipataje? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifikiria kwa haraka haraka zile kazi nilikuwa nafanya, nikawa sasa na zile za driver wa daladala. Nikipata hela naweka. Na enzi hizo tulikuwa unapoweka hela benki, tulikuwa tunapewa kitabu kile ile nani yako ile, unaandika kiasi ulichoweka, kumbukumbu zako, uliweka 50,000 unaandika 50,000, uliweka 20,000 unaandika 20,000.
Okay.
Kwa hiyo nikawa napiga hesabu zangu. Nakaa napiga hesabu, mpaka sasa hivi na shilingi ngapi? Na 700,000 au 800,000. Nataka nitimize milioni. Kwa hiyo nikawa kila hela sasa unaipata naikimbiza ili Hata ni bora nijibane, lakini ili ile milioni ifanyaje
Eh.
Mm.
iweze kutimia. Na ilipofika milioni nasema nisipofanya maskhara, hii milioni nitapata tatizo, nitakuja kuichomoa, haitakuwa tena milioni, itakuwa imepungua.
Okay. Mm. Haitakuwa milioni.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nakaa najifanya jitihada ya kuongeza. Nilivyoona sasa naanza kuongeza, nasema kwa nini nisifikishe milioni 2?
Okay.
Kwa hiyo nikawa nafanya jitihada, nikipata hela nini naenda napeleka benki. Nikipata hela, yani kitu kikubwa ambacho nikipata hela siagi, siombi ruksa kwa mtu yote, mimi mbio benki.
Mhm. Mm.
Mm.
Mbio benki.
Naenda kutumbukiza ile hela.
Sawa sawa.
Yaani hiyo ni discipline ya nguvu.
Discipline ya hali ya juu.
Yeah. Kwa hiyo nilivyoenda vile maisha yalivyokwenda ikatosheleza kupata gari ya kwanza, yani ambayo ni daladala.
Mm.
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 Kwa hiyo nilichukua ile hela nikaenda nikanunua ile gari.
Mm.
Japo ile gari haikuwa katika good condition, lakini pia na yenyewe nikaanza kuiwekea hela.
Yeah.
Nimenunua gari alafu nikaiweka.
Okay.
Sina tena hela.
Mhm.
Naanza kuhaswa kutafuta hela ya kuitengeneza ikae kwenye standard ili iingie barabarani.
Mm. Perfect.
Kwa hiyo ilivyoingia barabarani ndio
Kabisa kabisa.
Mm.
ikaanza kuzaa daladala zingine.
Okay.
Yes, kwa sababu pia nilikuwa na discipline ya kutunza ile fedha.
Ya kutunza fedha.
Kwa hiyo ile ikaanza kuzalisha gari nyingine.
Mhm.
Na zile zilivyokuwa mbili zikaanza kuzalisha tena gari nyingine.
Mhm.
Na watu gari zangu bahati nzuri nilikuwa nazitengeneza katika yani muonekano mzuri.
Okay.
Ukiipenda na kuuzia.
Oh.
Kwa hiyo ninapokuuzia na siwezi kukuuzia
Mm.
Unaweka cha juu.
kwa cha juu kile nanunua, baada ya kununua moja nanunua mbili.
Na kuna namba, yes. Mm.
Yes, kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyokuwa nasogea taratibu.
Yani that is long term thinking proper.
Yeah. Tuvunje kibubu tukanue daladala kwa Dr. Cheni. Okay. So doctor, kipindi hicho wakati uko kwenye peak wewe kama mwigizaji, kipindi hicho sanaa sasa ndio imeanza kutick, labda na investment nyingine zimeanza kutick.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ukilinganisha na sasa hivi na kipindi hicho, fursa nyingi za uwekezaji zilikuwa wapi? Je, ilikuwa ni kipindi hicho au ilikuwa ni sasa hivi? Na hata wa vijana ambao wanawekeza sasa hivi kama kina Happy, unawaambia nini kwenye masuala zima ya uwekezaji?
Yeah. Kiukweli swala la uwekezaji kipindi hicho inawezekana lilikuwepo, lakini mimi nilikuwa sina uelewa nalo.
Okay.
Umeelewa? Kadri siku ninavyozidi kwenda ndo nimeanza kulielewa.
Mm.
Lakini mimi naona kama nikitizama kwa haraka haraka, naona kama fursa zilizokuwepo sasa hivi ni nyingi zaidi.
Mm. Mm.
Yaani kwa sasa hivi kuna fursa nyingi sana kwa sababu nchi zetu naona wanavyotangaza mabalozi, sijui kuna wako China huko, sijui tunatakiwa mazao fulani, sijui wako wapi huko wanatakiwa mazao fulani.
Mm. Mm. Okay.
Yaani kwa tuna fursa nyingi sana kwa vijana. Yaani vijana wa sasa hivi fursa, na sio vijana, hata umri ambao umekwenda, lakini bado fursa ambao hawakuwekeza mwanzo wawahi kuwekeza sasa kwa sababu fursa bado zipo.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Umeelewa eh?
Okay.
Kwa hiyo mimi naona kama sasa hivi fursa zipo zaidi sana sana.
Fursa ziko nyingi sasa hivi. Umesikia Happy?
Na hata waigizaji wameamka, eh?
Yeah, of course. Kwa mfano kama sisi kipindi ambacho tunaigiza, sisi tulikuwa tulipwi.
Mm. Okay.
Yeah. Tulikuwa tulipwi, tulikuwa tunaigiza tu kwa sababu tunapenda na tulikuwa tunawaza kwamba siku moja labda nitaigiza nitafika labda Marekani, siku moja nitafika labda
Ndio.
Mm. Mambo ya Hollywood.
India, nitafika. Yeah, tulikuwa tunafikiria huko Nigeria, yani tulikuwa tunawaza hivyo, hatukuwaza kwamba siku moja kwamba uigizaji utakuletea fedha, lakini tulikuwa tunatamani kwamba siku moja tutakuwa waigizaji wakubwa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hata kipindi ambacho tunaingia hatukuwaza fedha zaidi kwenye uigizaji.
Okay.
Tulikuwa tunatafuta namna nyingine ya kutafuta fedha.
Mm. Yeah.
Lakini sasa hivi uigizaji umekuwa unalipa.
Eh.
Umeona eh?
We.
We,
Kwa hiyo ile experience ambayo tumeipata kipindi kile sasa hivi tukiitumia na maana ni fedha pia.
Mm. Inakuwa ni fedha pia.
yani Dr.
Yes, kwa hiyo kipindi kile kama tulikuwa darasani.
Cheni, yani nimejifunza mambo mengi kuhusu wewe, lakini pia jinsi ya kujipanga na ku identify fursa ambazo yani ziko mbele yako
Mm.
Ndio, ndio.
kabisa. Sasa kabla hatujaendelea na maongezi yetu, tutaenda break ndogo, alafu tutamleta mtaalamu ili tuendelee na discussion yetu.
Yes. Yeah, mimi nafikiri mkimleta mtaalamu na mimi pia atanisaidia
Mhm.
Kabisa kabisa.
kuweza hizi fursa zilizokuwepo pia niweze
Yeah. Yeah.
Yes.
kutembea nazo.
Kujifunza kuishi bwana.
Absolutely, absolutely.
Vijana. Yeah.
Thank you.
Siende mbali.
Mama Baraka, chakula kitamu.
Hey, asante.
Karibu Mama Baraka, maisha kama umeyapatia hivi rafiki yangu, unafanya mipango yako ya kifedha?
Kweli. Mipango tu Dajoi. Kupitia CRDB Malkia sipati tabu kutatua changamoto zangu za kifedha pamoja na kuendesha miradi yangu bila kukwama.
He, hebu nipe siri.
Kupitia CRDB Malkia Account wamenipa uhuru wa kuwa na mpango wangu wa akiba, yaani naweza kupata faida kwa riba inayolipwa kila mwezi, na isitoshe naweza kuchukua mkopo wa asilimia 90 kwa kupitia akiba yangu.
He, shoga, ama kweli malkia hakwami.
Anaanzaje kukwama? Ukiwa na watoto kama mimi utafurahi. Nimewafungulia wanangu wote akaunti ya CRDB. Hawa wawili nimewafungulia Junior Jumbo na kaka yao Baraka ambaye yuko shule nimefungulia Young Money Teens.
He, yani hata huyu mapema hivi.
Shosti, samaki mkunje angali mbichi. Nawazoesha mapema jinsi ya kutunza fedha zao na elimu nzima ya kifedha.
Ha, haya shoga.
CRDB Bank. Tunakusikiliza.
Karibu tena Zogo Mchongo, na kama ambavyo Happy alitoka kusema kwamba tunamleta mtaalamu kutoka CRDB Bank ambaye atakuja kutuelezea zaidi kuhusiana na fursa za uwekezaji, na huyu si mwingine bali ni Bi Mary Mponda. Mary, karibu sana kwenye show yetu.
Asante sana.
Unamwona Dr. Cheni lakini?
Of course, namuona.
Yeah. Baya. So Mary, kama ambavyo ulikuwa unafuatilia conversation yetu, uliweza kuona Vox Pop kule kule mtaani watu wanasemaje.
Yes.
Kuna yule jamaa mwisho pale, yeye kusema kweli ametuacha hoi wote humu ndani, yeye akisema kwamba anatumia sasa, watoto wake watajijua baadaye. Wewe, what do you think?
Of course watu kama wale wapo na unakuta changamoto kubwa ni uelewa kwenye fursa za uwekezaji na ndio tatizo kubwa. Lakini of course wakati nawafuatilia kuna vitu viwili nimevipenda sana kutoka kwa Dr. Cheni. Amezungumzia malengo, lakini pia amezungumzia akiba, kitu ambacho vijana wengi kwenye umri wetu tunakosa. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na malengo, na kwenye malengo yapo ya muda mfupi na ya muda mrefu pia. Yeye alikuwa na malengo makubwa sana, lakini yale malengo hayawezi yakaenda kwa maneno tu, vitendo vinafuatia.
Perfect.
Tunazungumzia akiba, na ndio maana nakuja sasa kwenye ile wekeza sasa au baadaye. Kuna kila sababu ya kuanza kuwekeza sasa.
Perfect.
Kuna usemi unasema kesho yako inajengwa na leo iliyo bora. Nikitazama leo au jana ya Dr. Cheni na kesho yake ni vitu viwili tofauti.
Kweli kabisa.
Imagine angeendelea kuwa dereva conductor, eh? Ulisema conductor, bila kuwa na malengo asingekuwa hapa alipo.
Kabisa.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, kuna kila sababu ya kuanza kuwekeza sasa ili kesho yetu iwe bora zaidi. Kwenye zile proxy unaziita, kuna kijana kama sio mama amesema fainali uzeeni.
Fainali uzeeni.
Sasa kama sasa hivi ndio tuna nguvu za kutafuta pesa, za kuwekeza, za kufanya nini, yes, tufanye sasa hivi, alafu fainali uzeeni.
Sasa hivi. Perfect.
Tukutane uzeeni ni kipindi cha kufanya vacation, kwenda Dubai na nini, lakini yote inakuja kutokana na malengo, kutokana na akiba na kuwa vijana kupata awareness ya hizi fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na mabenki na taasisi nyingine za kifedha.
I love that umesema kwamba kuna fursa. Dr. Cheni alisema kwamba sasa hivi vijana tuna fursa nyingi sana.
Nyingi sana.
Sasa wewe kama expert, labda unaweza ukatudokezea kuna fursa gani ambazo zinaleta manufaa kwa kijana ambaye anataka kujiongeza?
Okay. Fursa ziko nyingi na kwenye uwekezaji tuna aina kubwa mbili za wawekezaji. Kuna wale wa muda mfupi na wale wa muda mrefu. Same applies kwenye fursa. Ziko za muda mfupi na ziko za muda mrefu. Lakini pia fursa ziko za wale ambao wana kiwango kikubwa cha pesa ambacho anakiweka anasubiri kimpatie faida, au wenye kiwango ambacho ni kidogo anakusanya kidogo kidogo ili kuweza kufikia malengo. Ziko uwekezaji hasa kwenye mabenki unakuta kuna ile uwekezaji wa kipindi fulani, aidha ni miaka 3, mwaka mmoja, miaka 20, inategemea malengo yako ni nini. Ukiweza kutambua malengo yako ni nini, ukiweza kutafsiri kesho yako unataka uwe wapi, ukija kwa fursa, kuna fursa nyingi ambazo ukikaa na sisi sasa tunakuelekeza kwamba weka hapa utapata faida kila mwezi au kila baada ya miezi 3, au weka kidogo kidogo baada ya miaka 20 uje kuwa zaidi ya Dr. Cheni. Kwa hiyo ukiangalia kama umeanza na miaka 25 ukaweka kwa miaka 20, ukifika miaka 45 you can simply have an early retirement.
Kabisa.
Kustaafu sio mpaka miaka 60 bwana, eh? Hata miaka 45 mapema sana, 47 unafanya retirement.
Early retirement.
Wenzetu wameweza, kwa nini sisi wa Tanzania tusiweze?
Hapana, haiwezekani.
Kwa hiyo fursa ziko nyingi nyingi mno.
Yani kweli.
Sasa ulisikia Dr. Cheni kazi zake ambazo anazifanya.
Yes.
Wewe ungemshauri awekeze wapi haswa?
Kwanza Dr. Cheni unawekeza au? Mimi naamini unawekeza.
Ndio.
Kwa sababu kama ulishaanza kwenye akiba, nadhani sasa tuje tukupe product nyingine za kwenye akiba ambazo ni nzuri zaidi.
Ndio. Sawa.
Ili zile daily income zile za kila siku utaziweka hapa.
Ndio.
Alafu kuna kile kikubwa sasa unakiweka, alafu wazungu wanasema let the money work for you, eh?
Okay.
You let your money work for you. You put your lump sum of kila mwezi unapata faida zako na kila baada ya miezi 3 na vitu kama hivyo.
Passive income.
Okay.
Come sit with us. Kuna fursa nyingi Exactly, yes.
Oh, come sit with us. Nimeipenda. Asante sana Mary. So, ule wakati wa kumkaribisha mshikaji wetu wa faida, tunamuita Mr. Fix-It ndio umefika. Hebu jamani tuone smile kwa ajili ya kumkaribisha Mr. Fix-It. Naam, hapo penyewe. So, now tunamkaribisha Mr. Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila Kiwanja sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we,
Zogo mchongo.
Mr. Mchongo anamwemba kama zote.
Lakini haongei.
Haongei. Never a word. Mr. Mchongo, tafadhali fanya mambo. Tupe mchongo wetu wa leo.
Tunasubiria.
What do we have today? Dr. Cheni is waiting, anticipating. Toa, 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 toa.
Ah, finally. Okay.
Asante sana Mr. Mchongo. Sasa, see you next time with the next mchongo. Asante sana.
Naam.
Dr. Cheni.
Yes.
What is mchongo wetu wa leo?
Mchongo wetu wa leo, thamani ya akaunti, dhahabu account.
Umesikia hiyo? Michongo yetu ni miwili leo.
Yes.
Thamani account na dhahabu account.
na dhahabu
Sasa Mary, tafadhali tuelimishe hizi ni nini, faida zake ni nini, na what can Dr.
Twende.
Cheni, mtazamaji wetu na sisi pia, what can we get from them?
Asante. Hapa wamesema product kubwa mbili, kuna thamani account lakini pia kuna dhahabu account. Hizi zote ni fursa za uwekezaji. Tukianza na thamani account, yenyewe ni account ya uwekezaji kwa muda wa miaka 3. Lakini kilichopo ni kwamba inakupa fursa ya kuamua unataka ukiweka pesa zako, je, upate faida kila mwezi au upate kila baada ya miezi 3 au upate kila baada ya miezi 6 au usubiri mwaka uishe ndio uchukue mzigo wako wa faida au usubiri miaka 3 yote iishe alafu ndio uchukue mzigo wako uondoke nayo. Hiyo ndiyo thamani ya akaunti. Kikubwa ni kuongeza thamani katika kila pesa ambayo unayo kwenye akaunti yako.
Your race, your pace.
Exactly. Unaona eh? Alafu hii dhahabu account kama ilivyokaa yenyewe kidhahabu dhahabu, inaongeza thamani maradufu ya kile ambacho uko nacho.
Dhahabu, dhahabu.
Hii sasa ndiyo long term investment ya muda mrefu. Unapanga mpango wa muda mrefu. Hii inaanzia miaka 3 inaenda mpaka miaka 20. Kilichopo ni kwamba unaweza ukaanza na kiasi kidogo leo, lakini kila unapopata chochote unaongezea. Kima cha chini cha kuanzia ni shilingi 100,000 tu.
Okay.
Lakini ukipata shilingi 10,000 unaongeza, ukipata 20,000 unaongeza, ukapata dili ukapata 500,000 unaongeza, unaongeza taratibu mpaka ifike miaka 20.
Okay.
Lakini haikufungi. Unaweza ukaanzia miaka 3 nimesema, alafu ukahairisha ukasema umepata kitu kingine unafanya. Lakini ukiweza kukaa mpaka miaka 5 bila kutoa, yani faida inakuwa nzuri zaidi. Na utakapokuja kutoa sasa, hata ukitoa hatudisturb faida yako.
Okay.
Yani toa, rudisha, ongezea, bado hatudisturb faida yako.
Okay.
Lakini kizuri zaidi, kijana mwenzangu, ukiweza kuweka kwa miaka 20, hili ndio dili la mjini.
Mambo bam bam.
Tukizungumzia fursa, hii ndio habari ya mjini. Mimi nasema tu, how old are you? Au utakuwa ni siri ya kambi?
Siri ya kambi.
We are in our 20s.
In your 20s. Sasa narudia pale pale.
22.
Na hii sio tu kwa ajili ya nyinyi, hata vijana ambao wako miaka 19, 20, ukifungua hii akaunti ya dhahabu ukianza leo, pigia pesa yako kwa sababu ni ya shumu sasa hivi una miaka 40 au labda ulianza ukondo na miaka 15. Kwa speaking of 20 years ukiwa na 35, basi ile ajenda yako tumesema malengo, unaweza ukaifikia kirahisi sana kwa kuweka kidogo kidogo. Alisema walikuwa wana vitabu wanarekodi, sasa unaiweka kwenye dhahabu account. Chochote unachokipata unakiweka, unakisahau. Lakini you are future millionaire, I'm telling you. So that is
Umesikia hiyo?
So empowering.
dhahabu account.
Dubai is calling your name.
Dubai is calling.
Exactly, yeah. Na hizo ndio michongo sasa ya mjini.
Kama ni mchongo wa mjini, mimi naomba nijiunge hii ya dhahabu.
Oh, yeah.
Dhahabu. Unaona sasa nimeshapata mteja.
Niko tayari. Niko tayari mimi wa kwanza na hii ya dhahabu.
Sasa anaanzaje anzaje?
Exactly.
Yes.
Cha kwanza ni rahisi sana. Ukishakuwa tuna akaunti ya CRDB, ukienda kwenye tawi lolote la CRDB Tanzania, ukasema nataka kufungua dhahabu account tu, beba kitambulisho chako, wanakufungulia na papo hapo unaanza kuwekeza.
Ninayo. Okay.
Ni wewe tu. Na sasa ukishawekeza, sio lazima kila mara urudi branch kwa ajili ya kuweka. Tuna application.
Okay.
Sim banking application. Anytime you have your money, umekaa chumbani, umepata mchongo, umelipwa, wewe ni MC, pale pale kitandani kwako unaingia kwenye application tap, unatuma.
Tap, tap, tap.
Okay.
Uko barabarani umepata hela ya ghafla ghafla, Dr. Cheni ya soda, ukiweka tap tap kwenye application unatuma, unasahau.
Yaani ukianza na dhahabu mimi nitakupenda zaidi.
Okay. Mimi nataka kuanza hii.
Ehe.
Sasa kwa mfano labda nimeanza mwaka wa kwanza, pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, nimefariki. Na nani anafaidika na hii account?
Of course kuna sehemu ya kuweka mrithi, kwa wazungu wanaita next of kin.
Beneficiary, yeah.
Lazima. Na ilivyo benki, kama ukizungumza benki, ukifariki wale wanufaika wakienda wakitoa taarifa zako, sisi tunakusanya amana zako kokote zilipo. Hatutaangalia akaunti tu, lakini tutaangalia product zote ambazo umewekeza benki, tutaziweka kwa pamoja, alafu watapewa wale warithi.
Ah, hiyo nzuri.
Kwa hiyo kuwa na amani, kila kitu kiko sawa sawa.
Hiyo sawa. Hiyo safi.
Yes.
Okay, perfectly fine. Sasa kama ambavyo mtazamaji umekwenda kumsikia Mary Mponda kutoka CRDB Bank ametupa madini mengi na Dr. Cheni amepata nafasi ya kuuliza hapo, na mimi nitakufuata pembeni, mimi na Happy tutakuja.
Wote tunakuja.
Yes, tunakuja. Kwa hiyo kwa michongo hii utoke uende wapi? Hii ndio Zogo Mchongo bwana. Kwa hiyo kama zile ndoto zako za kwanza kwenda vacation Dubai, sijui uwazi nini wala nini, yani pesa si kitu.
Kustaafu mapema, ukiwa na miaka 40.
Yes, kustaafu mapema 40, 50, 60s, kumiliki maapartment zinaanzia hapa hapa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya tu ni kutembelea tawi lolote la CRDB, na uzuri ni kwamba nchi nzima matawi zaidi ya 200 unaweza ukaenda ukafungua akaunti yako, na kama Mary alivyosema unaanza kuwekeza pesa yako, na ukiwa kokote pale kupitia sim banking unatupia tu mzigo, unatupia tu mzigo. Happy.
Asante sana Dr. Cheni kwa kutupa experience yako. Yaani tumejifunza mambo mengi, tumekuwa inspired. Mi na Adam for sure tunaenda kufanya mambo leo tukitoka hapa.
For sure, for sure.
Mary, asante sana kwa madini yote uliyoyashusha hapa leo. Sisi sote watatu tunakuja kukufata leo. Tunakuja kufanya mipango.
Kwa kweli.
Mlikuwa nami Happiness Watimanywa.
Pamoja na mimi Adam Mbwana.
Tukutane uzeeni.
Nyie mwenzenu nilichokiona na nyie mmekiona nini? Naona kama msiba umenoga sana. Nidhani mambo angeenda tofauti. Hapa mwishoni hapa ameuguza sana, akaishiwa kabisa. Amewezaje? We msiba una kuku, tumekula nyama za kuku. Jeneza lile sasa. Swala bei ndogo sio la kawaida ndugu yangu.
Pole sana shoga yangu. Kuna bima ya vikundi vya rambirambi inavyopitia benki ya CRDB kwa shilingi 800 tu kwa mwezi. Unapata mkono wa pole wa shilingi milioni 10. Na hawakuishia hapo. Kwa watoto walioachwa kuanzia wa kwanza mpaka wa nne wanapata hela za shule shilingi 600,000. Na kama kuna mtoto wa asili naye anapata haki zake zote. Manake msiba mwenzangu hauna hodi.
Sasa tunafanyeje? Mna vikundi nyie, bima ndio mpango mzima. Mnawapenda ndugu zako sasa na baadaye, hata ukiwa upo.
Sasa tumpigie mwenyekiti wa Makoso na sisi tujiunge.
Hilo ndio uliacha.
Hilo ndio
Yaani leo leo.
Tembelea tawi lolote la CRDB kukata bima yako sasa ili ufurahie maisha kwa kubima unachokithamini.
CRDB Bank, tunakusikiliza.